Afande, tunakushukuru kwa kuweza kutukagulia jeshi letu la sungusungu, jeshi ambalo liko imara kwa ajili ya kupambana na uhalifu. Kwa tunaendelea kukukaribisha na kutuunga mkono pale ambapo tutakuwa tumekwama, hata kupitia mapolisi wako jamii kuendelea kulipa elimu jeshi la sungusungu ili liendelee kufanya kazi kwa weledi. Asante.
Heshima ni muhimu, kazi yenu ni kubwa. Salamu nilizopewa kuleta kwenu ni kidogo tu, kwamba amini Mama Samia yuko na nyinyi. Sungusungu oye! Jamani, mimi ni maelekezo niliyopewa. Mheshimiwa Rais ananiambia nikifika hapa ni chakula, kuna vikundi, kuna nini, mtajua mtakavyofanya. Nilichoagizwa nimeambiwa nitoe hapa milioni 2, nitawapa viongozi wenu, mtajua mtakavyoweza kuwasiliana. Sawa jamani?
Wasalama oye! Mimi kwa niaba yetu sisi, nimesikia hapa walikuweko waratibu wa kanda, wa mkoa, wa wilaya, na mimi na mwenzangu Mheshimiwa Idi Ali Ame, mimi na yeye tumeratibu na tunaendelea kuratibu jambo hili kitaifa, lakini tumeanza na kanda ya Ziwa, kanda ya Ziwa na Magharibi. Kazi yenu nzuri sana, asanteni, mnastahili pongezi kubwa, jipigieni makofi na vigelegele vingi. Hapa aliposimama Mheshimiwa Bulembo amejitambulisha, yeye ni mshauri wa rais wa masuala ya siasa na uhusiano wa jamii. Mimi leo hapa si mshauri wa siasa, leo hapa mimi mratibu na mlezi wa sungusungu, ni sehemu ya kazi hii, na mimi namshukuru sana na yeye kwa kutupongeza, asante sana. La mwisho ambalo hakusema, nataka aseme mwenyewe. Alipewa zawadi yenu na Mheshimiwa Rais, ataisema hapa, lakini zawadi ya kwanza mmeiona, eh? Mmeiona zawadi ya kwanza eh? Mnahitaji niseme au mmeiona tayari?
Mimi naitwa Sabana Lushu Salinja, ni mlezi wa sungusungu kanda ya Ziwa. Lakini pia kama alivyosema huyu, nisikatae, mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Kwimba. Kwa sababu amenitaja, lazima tu niseme mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kutoka wilaya ya Kwimba. Lakini kwa wadhifa ulionileta leo mahali hapa, mimi ni mlezi wa sungusungu kanda ya Ziwa. Niseme tu kwamba kwa kweli nimefurahishwa sana na umati huu na umoja huu ambao unaoonekana mahali hapa. Kwanza kabisa napenda kuwapongeza sana sana hao wenzetu, ndugu zetu waliokuja mahali hapa kutoka ngazi za kitaifa. Ninaamini kabisa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni rais ambaye ni rais wa watu, ni rais ambaye anayeunganisha jamii, kwa sababu mimi tangu nizaliwe sijawahi kuona watu wamekusanyika kwa muungano wa mikoa mitano. Hiyo tunatakiwa tumpongeze rais wetu, ni rais ambaye anayeunganisha jamii. Lakini pia sijawahi kuona uongozi wa ngazi zote hivi kuanzia RPC pamoja na uongozi ambao umetoka taifa ukiungana na sungusungu kwa njia kama ya leo. Lakini hii yote rais wetu Samia Suluhu anasababisha.
Ana uongozi ulio bora. Niseme mimi kwamba kwa sababu naamini kabisa watu wengi mlioko mahali hapa mnasikiliza mlezi wa sungusungu anataka kusema nini, lakini niseme tu kwamba cha kwanza kabisa namshukuru Samia Suluhu Hassan kwa muunganisho aliyotuunganisha. Samia oye! Sungusungu oye! Kwa kuwa muda nao mfupi, viongozi wangu ambao mliotuunganisha mahali hapa, niseme kitu kimoja. Mwaka jana, kwa sababu ya kufurahishwa na rais wetu Samia Suluhu kwa kuunganisha watu kama hawa, nilitoa ng'ombe 3 kwa ajili ya chakula, na leo nimesikia kwamba mwaka kesho tunaenda pale ilikoanzia sungusungu, na wale tunaoenda pale ilikoanzia sungusungu ni mikoa hii: Tabora, Shinyanga, Mwanza, Simiyu. Na Simiyu mimi baba yangu ana wake wawili. Mke mmoja wa kwanza yuko Simiyu, mke wa pili yuko Shinyanga. Mimi naishi Mwanza, Tabora ni jirani. Kwa hiyo lazima nitoe ng'ombe ngapi?
4.
Natoa ng'ombe 4, na hii kwa sababu ya kufurahishwa na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Nataka niseme kitu kimoja sasa cha mwisho. Ndugu zangu, kwa muungano huu naomba sasa sungusungu kama sungusungu, kwa yale yaliyosema siku ya leo haya, basi mkayafanyie kazi kule mnakoishi, mkae karibu na jamii, viongozi wa sungusungu, viongozi wa serikali, viongozi wa chama, enendeni na umoja, mkaimarishe hali ya usalama na hali ya ulinzi.
Na mambo yenu yote yatashughulikiwa. Hakuna kufungwa sungusungu, hakuna kukamatwa na polisi sungusungu. Tumeondoa hayo mambo yote, ndio mapenzi ya Samia. Kwa hivyo sisi, Mheshimiwa RPC, na bahati nashukuru kada yetu ulikuwa makao makuu, sasa umekabidhiwa mkoa wa Tabora. Huu mkoa una mali nyingi, lakini watu wake wakarimu. Ndio maana unaona mambo yote hapo toka asubuhi hawa wamekaa hapa hawana matatizo. Tunakutakia kila la heri, udumishe swala hili la sungusungu mkoani kwako. Wewe na wewe uwe mlezi wa sungusungu mkoani kwako, kama alivyo RPC wetu, OCD wetu na viongozi wote. Viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala, shikeni sana sungusungu. Mbunge nimemwambia, Mheshimiwa Jari nimemwambia, viongozi wangu wa chama tawala, shikeni sungusungu, wasaidieni kwa hali na mali. Viongozi wangu wa serikali za kijiji mliowepo, shikeni sungusungu, wasaidieni kwa shida na raha, wapeni kila msaada.
Na sisi kama serikali tutawaunga mkono kwa namna yoyote ile na vyovyote mtakavyokuwa mnahitaji, tutawaungeni mkono. Lakini ndugu zangu, uhalifu upo na ninyi mnauona. Yapo mauaji ya hapa na pale, na imani, tunaweza tukasema imani potofu, na jamii yetu ya watu wenye ulemavu wa ngozi. Tunayasikia yanatokea katika jamii zetu, lakini ninyi ni jeshi na ninyi mnawafahamu na mnafahamu zaidi. Kabla polisi hajajua, nyie mnakuwa mmejua. Jitahidini sana, fanyeni kazi yenu kwa weledi. Sisi kazi yetu ni kuwaungeni mkono pale mnaposhindwa kudhibiti uhalifu, mnauona upo, toeni taarifa. Kila kata ina askari kata, si ndio?
Wahalifu hawana mipaka. Atafanya uhalifu Tabora, kesho atakwenda Shinyanga, kesho kutwa atakwenda Mwanza. Kwa ushirikiano wa sungusungu ambao tunakwenda kuimarisha sasa, tunaamini kwamba utasaidia kudhibiti uhalifu kutoka mkoa mmoja kwenda mkoa mwingine. Nimshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuingilia kwenye jambo hili na kuhakikisha kwamba ulinzi shirikishi unaimarishwa.
Katika ilani ya Chama cha Mapinduzi sura ile ya 5 imezungumzia swala zima la ushirikishwaji jamii katika kuzuia uhalifu. Hili ndio tunalokwenda kulitekeleza sasa. Nimshukuru Mheshimiwa Mbunge, ushirikiano anatupatia ni mkubwa sana kwenye kukataa uhalifu. Mheshimiwa Diwani, tunakushukuru sana. Tunaomba tuendelee kuwa pamoja katika kudhibiti hali ya uhalifu.
Ukikuta kijiji kinaibiwa kila siku, usifikiri kwamba pale mwizi ni wananchi, pengine ni kiongozi ndiye anayepanga mbinu zote kusababisha kwamba wizi ufanyike pale. Nimeenda kijiji kimoja, sitaweza kukisema, nimeshuhudia kwa macho yangu, kila siku walikuwa wakiibiwa, kila wiki wanaibiwa, lakini nilipoenda kufuatilia nikaenda nikakuta mwenyekiti wa serikali ya kijiji ndiyo mwizi, ndiye alikuwa anapanga mbinu sungusungu, akipanga kwamba huyu ni mwizi tumsimamie, wanavurugwa, wanasambaa, wanashindwa kufanya kazi. Tulipoenda kumsimamia yule mwenyekiti, tulimsimamia tukamtoa kwenye nafasi ile, mpaka leo wizi haujaweza kuonekana.
Sasa asanteni sana ndugu viongozi mlioko hapa na meza kuu na ndugu Bashosha Bang'ombe, mimi ndio mwenyekiti wenu wa chama cha wafugaji taifa, na ndugu Balozi Luhavi, jeshi hili kazi yao kubwa ni kulinda ng'ombe, na mimi ndio mwenyekiti wa wafugaji. Na mimi naomba niwaambie ndugu zangu, miradi yote inayokuja kwa ajili ya wafugaji mkailindeni. Na serikali kwa mwaka huu, bajeti ya mwaka huu, na bahati nzuri Ngasa huyu hapa, juzi bungeni wamepitisha bilioni 29 kwa ajili ya kutoa chanjo kwa ajili ya ng'ombe. Nani kama Samia? Samia oye! Kwa hiyo mimi naomba tushirikiane, tuhakikishe tuwa walinzi wa kwanza wa miradi ya maendeleo, na sasa tunakwenda kutoa chanjo ya mifugo kwa sababu nchi yetu tulikuwa hatujapata chanjo ya kitaifa ya mifugo. Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea chanjo, tuhakikishe tuchanje ng'ombe wetu wawe salama. Mzee, mimi nikushukuru sana kwa kunipa hii nafasi.
Washosha ng'ombe Bangwa Samia. Nani kama Samia? Nani kama Samia? Bangwa Samia. Samia oye! Samia safi! Nani kama Samia? Anaweza hawezi? Anaweza. Samia anaweza hawezi? Anaweza. Nani kama mama? Hebu tupige vigelegele kwa Samia wake.